Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala sayyidil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Waqala Allah ta'ala qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Aya hizi mbili ndiyo maudhui yote ya siku ya leo ya Juma, namna gani tutatakabaliwa amali zetu, na kwamba aya zote hizi mbili zatuambia yoyote atakayekukutana na Mwenyezi Mungu basi tumewekewa sharti falyamal amalan saliha. Ukitaka kukutana na Mwenyezi Mungu basi tanguliza matendo mema. Matendo mema ni yapi na vipi tutatakabaliwa hata tuende tukaonane na Mwenyezi Mungu? Amali njema ni kila jambo ambalo kwamba litakukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, au kwa lugha nyingine ni kila jambo ambalo kwamba ukilifanya utapata thawabu, ndio amali saliha. Hatukuwekewa kipimo maalumu kwamba binadamu afanye kadhaa ndio atakuwa ametenda mema. Ni lolote ambalo kwamba ukilifanya litakupatia thawabu ni jambo mema, na likitengea lile lema ndio utakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe na yeye katika siku yauma la yanfa'u malun wala banun, inshallah Ta'ala. Kwa hiyo moya tu katika aya kama hii inatuambia ittaqullaha waqulu qawlan sadida, maneno mazuri pia ni katika amali saliha. Ukimwambia mwendani wako maneno ambayo kwamba atamfurahisha, maneno ambayo kwamba hayana chuki ndani yake, hayana maudhiko, ni katika amali saliha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau jambo lema lolote ukaliona ni lema, kana basi hili hata ikiwa ni kukutana na mwendani wako tu kwa uso wa furaha ni lema, ndio litakusababisha wewe ndio uonane na Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, mkinena haya maneno mazuri, angalia faida yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia waqulu qawlan sadida, kwanza yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea matendo yenu. Yuslih lakum a'malakum, kisha wayaghfir lakum dhunubakum, kisha tukaambiwa waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yoyote atakayekumtii Mwenyezi Mungu na ukamtii Mtume alayhi salatu wasalam, basi wewe tandika ulale, faqad faza fawzan adhima. Na ni sunna mwenye kunena kusikia aya kama hii na aombe Allahumma ja'alna minal faizina insha Allah taala, kwa sababu takwa ni kama namna tulielezewa ni kufanya yale ayatakayo Mwenyezi Mungu na kuyaepuka yale ambayo kwamba amekuziwia. Kwa hiyo ukafanya maneno yako yakawa mazuri na ukatenda matendo mengine yakawa ni mazuri na ukamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad faza fawzan adhima. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba yatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatukemea akatuambia ittaqullaha walau bishakki tamri, muogope Mwenyezi Mungu japokuwa ni kwa ubaya wa tende. Huku tuambiwa lema tusidharau, walau antalqa akhaka biwajhin tariq. Na hadithi atuambia usiepushe na moto hata ikiwa ni ile tende angao ni kubwa, igawanye nusu kwa nusu. Lao utaiona mahala ambapo kwamba si yako, si halali yako, basi afadhali uiate pale pale, kwa sababu kwa binadamu atatukulia ni kitu kitoto. Basi tende moya tu nikiitukua nikiila ni kuna hasara gani? Lakini ndio itakutia motoni kwa ile tende moya, au kwa ile shilingi moya ambayo kwamba waiona haitumiki, haina maana, lakini si yako, si halali yako, iche, usiitukue, kwa sababu ukiitukua ndio sababu ya kukutia motoni. Huku tuambia la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin tariq, muone mwandani wako furaha, tabasamu na yeye, mwambie maneno mazuri, mtie furaha katika moyo wake, uyue na wewe utakuwa umekusanya thawabu. Huko hadithi nyingine tuambia ittaqun nara walau bishaqqi tamr. Kwa hiyo mambo mawili kama haya ukiyafanya, ndio faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, fanya matendo mema. Matendo mema tumewekewa free, ni lolote ambao kwamba waliona ni lema. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia imatatul adha ani tariqi sadaka, kuondosha kitu ambacho kwamba kitamuudhi mwandani wako ni sadaka, na ukitoa sadaka ni kwamba umefanya lema, na ukifanya lema kwamba ndio sababu ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa ule binadamu, bana hiki kwa nini nini hiki kadhaa, hata tukaambiwa ukaondosha kijiti tu ama ung'ongo ukauona msikitini ambao kwamba hauna kazi, ukaushika ukautupa nje, basi wewe umepata thawabu. Utaona ni kitu kitoto, lakini kimekupatisha thawabu. Tukaambiwa kutupa kohozi ama mate msikitini haifai, wewe ukadharau kana kwani nini, ngoja niteme, umepata madhambi. Kwa yote haya ni mambo ambayo kwamba ni sharti ya kukuwezesha wewe kupata daraja au kupanda ngazi kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutenda matendo mazuri. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, waambie kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ni bashar, ni binadamu kama sisi, lakini akapuamiza, akapua kitu kimoya tu ni tofauti na sisi, akatwambia yuha ilayya, sisi ni binadamu na Mtume alayhi salatu wasalam ni binadamu, lakini hufai kunena kwa ndia ya madharau. Kuna sigha waweza kuyanena maneno ambayo kwamba ni sawa, lakini kwa ile sauti au kwa ile naghma au kwa yale mahadhi ukaingia motoni. Kwa mfano hasabi mithal, bwana Mtume si kama sisi tu, ni kama sisi, lakini wewe umenena kwa ndia kejeli. Bwana Mtume ni kama sisi tu, kwa nini nini? Ni kejeli. Mtume ni binadamu, hata yeye Mwenyezi Mungu atuthibitisha kul innama ana basharukum, na kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, akatuwekea tofauti kwamba Mtume alayhi salatu wasallam si kama mtu, kwa sababu yeye ateremshiwa wahi, mimi na wewe hatuteremshiwi wahi. Na kuna mambo mangapi ambayo kwamba ni tofauti, ile khususia za Mtume alayhi salatu wasalam sisi hatuna. Sisi tumeambiwa tu wewe wanawake wanne, Mtume ni binadamu lakini ameruhusika kuoa wanawake 9. Mtume ameambiwa aweza kufunga siku mbili bila kula, sisi hatuwezi, na tumeziwiwa kwamba tusifunge siku mbili kwa kufuatana. Kwa ni bashar mithluna, lakini kuna mambo ambayo kwamba ni tofauti na binadamu. Yeye atuambia mimi naona kwa nyuma aliyoko nyuma yangu kama namna ninavyomuona mtu aliyoko mbele. Mimi na wewe hatumuoni. Wewe ukiangalia huku utashiu kitu kilioko nyuma yangu ni kitu gani, lakini Mtume aona. Mtume ayua, ana power kujua ghaib. Kuna mambo kadha wa kadha ni khususia za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, ambao kwamba yeye ni binadamu na ni kama sisi, lakini atushinda kwa daraja. Mambo mangapi Mtume alayhi salatu wasalam atushinda, mpaka Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa daraja ya juu, akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Hakuna binadamu Alipoa sifa kama hii akaambiwa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hiyo pale tunenapo, hata Maulana Ali al-Habshi akatwambia basharan basharan la kalbashar, basharan la kalbashar, ni binadamu lakini kwa sifa si kama binadamu. Ni binadamu, ana maguu mawili, ana mikono, hula, huoa, hulala, henda sokoni, lakini kuna sifa kadha wa kadha ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hafanani na binadamu. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo kwamba ukiyatenda utapata thawabu, na ukipata thawabu ndipo utakwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Akatwambia faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha. Kwa hiyo falyamal amalan saliha, afanye matendo mema ndio utakwenda liqaa rabbih. Ina maana mafhumu mukhalafa, ikiwa hukufanya mema umetenda madhambi utakwenda kuingia motoni, a'udhu billahi min dhalika. Na sisi sote hapa twataraji kwamba Mwenyezi Mungu atatutia peponi insha Allah Taala, lakini tumewekewa sharti tufanye matendo ambayo kwamba ni mema na tusimshirikishe katika zile ibada zetu Mola asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ukimweka mtu kati, itakuwa ile ibada yako imekatika, badala kuwa ni amalan saliha itakuwa ina shirki ndani yake. Na ikiwa na shirki, ndio pale Mwenyezi Mungu atuambia, Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote namna yatakavyokuwa madhambi. Hata ikiwa umetuma madhambi wingi wake ni kutoka ardhini mpaka mbinguni, lakini ikiwa hakuna tembe ya shirki ndani yake, basi Mwenyezi Mungu kukusamehe ni rahisi. Lakini ikawa umefanya mema, mema yako uliyofanya ni kutoka hapa mpaka mbinguni, umeswali kadhaa, lakini ndani yake kukawa na shirki, amali zote zitapomokwa kwa jambo moja tu la shirki ambalo kwamba liko ndani. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote, lakini hamsamehe mtu ambaye kwamba atakuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pengine tutanena, mimi namwabudu Mwenyezi Mungu, simshirikishi, siabudu sanamu, siabudu vitu vingine. Lakini wanazuoni wameigawanya shirki sampuli mbili. Watuambia kuna shirki jali na shirki khafi. Kuna shirki kubwa na shirki toto ambayo kwamba imesitamana. Shirki kubwa ni ile tuiwao, ukaenda kumwabudu sanamu, ukamweka sanamu mbele yako, ukazungumza naye, ukaitakasa kwake yeye, ile ni shirki. Kila mmoja hapa, sote hatumshirikishi Mwenyezi Mungu namna hiyo, wala hatutukui pengine hayawani ng'ombe tukamwabudu tukamvisha makoja, hakuna itikadi hizo. Lakini kuna itikadi ambayo kwamba ndiyo sababu ya kutupomoshea amali zetu, na nayo ni pale tunapofanya ibada tukawa tuna ria ndani yake. Ria ni ndu yake shirki. Ria ni namna gani? Mimi nasoma kwa sababu watu wanione kwamba mimi ni msomaji. Pale itakuwa hukufanya lillahi, umefanya kwa sababu watu wakuone. Mimi natoa kwa sababu watu wanione kwamba mimi ni tajiri, nimetoa shilingi 1000. Pale umetoa ni sadaka, lakini ndani yako, ndani ya moyo wako imepita kitu ambacho kwamba imekuharibia ile amali yako. Na haya yalitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa akamwambia, ya Rasulullah, kuna watu watatu, mmoja alikwenda jihadi, mmoja akawapigana aambiwe ni shujaa, na mmoja alipigana aambiwe kwamba yeye ni shujaa. Sifa tatu. Akamwambia katika hizi sifa tatu ni nani atakayekuwa amepata jihadi fi sabilillah? Akamwambia wote hawakupata. Angalia jihadi, tuambiwa mtu akienda kufa katika uwanja wa jihadi moja kwa moja mpaka peponi. Yeye waambiwe wote hawakupata, ni kwa sababu huyu alipigana aambiwe ni shujaa, na watu wameshamwambia fulani mashallah shujaa, amekwenda jihadi, ameua watu 20, ameua watu kadhaa, amepata. Ule ni msomaji, na watu wameshakwambia fulani mashallah sauti yake mzuri, ukiisikia mashallah kama Abdul Basit, na watu wameshakusifu, huna thawabu. Kwa hiyo kitu muhimu ni kutakasania. Ndipo pale tukaambiwa innamal a'malu binniyati, hakika matendo Huzingatiwa nia. Tendo lolote ulikifanya, tendo ni zuri, lakini ile nia yako si mzuri. Kutoa hakuna nenao kwamba ni uovu, umetoa sadaka, lakini mimi ngoja ni fulani, ukapiga mayoyo, kalia bana, shika shilingi 10, ni shika shilingi 100, nenda kanwe chai. Pale umefanya kwa ria, ni sadaka, umemsaidia, lakini huna thawabu. Fulani umesoma kadhaa, ufanye watu wa kusifu wa kukadhaa, kwa taban ni matendo mazuri, lakini ndani yake umetanguliza ria. Au kama namna pengine sisi tufanyazo, alhasabil mithal, mimi naendao kuswali, nitaka fulani anione kwamba yo nimehudhuria kuswali, na haswa sikosowi, lakini ndio kawaida. Mimi nainuka kuswali alfajiri kwa sababu mushrifa asiniandike kwamba mimi sikuhudhuria kuswali. Kwa umeswali, lakini swala yako haina thawabu. Wewe umetoka utokako kwa sababu naswali, mushrifa anione asiniandike akanipeleka mbele. Hakuna thawabu. Fanya lillahi. Ndipo pale tukaambiwa kila ukifanya jambo tanguliza unene na waitu usalli fardha salati dhuhri lillahi ta'ala, kutoa ile shaka ama kumuondoa ile ibilisi aliyoko ndani ya moyo asione kwamba hii ni ibada wamfanyia nani, wamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwale pale utakapokufanya lillahi ta'ala, ndio sharti kuitengeza ile ibada yako, na ibada ikitengea ndio waenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali na zile shuruti za tohara, ukitaka kufanya ibada ya swala ujitahirishe, utukue udhu, ufanye kadhaa. Ukitaka kufunga utangulize nia, ule daku. Ukitaka kutoa utoe kwa kadhaa, kwa sharti zake. Zote zile ni jambo ambazo kwamba zachangia kuitengeza ile amali yako, kusudi amali kama ile iwe ni yenye kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aipokee ibada yako nayo iko safi. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika hikma yalipoulizwa kwa nini siku wafunga siku mbili kwa wiki, wafunga siku ya Jumatatu na wafunga siku ya Alhamisi, akawaambia siku ya Jumatatu ndio siku nilozaliwa, kwa hiyo inaisherehekea siku ya kuzaliwa kwa kufunga, kwa kufanya ibada, kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, sio kuisherehekea siku ya kuzaliwa kwa kufanya maasi. Sisi twaisherehekea siku yetu ya kuzaliwa, birthday, kwa kufanya maasia ya kumuudhi Mwenyezi Mungu. Kwa tufanyeni ibada kama namna Qur'ani au kama namna sharia itakanayo. Tufanye ibada, tufanye sherehe zenye kumridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusifanye sherehe kwa sababu gharbi wazungu wafanya namna hini na sisi ngoje tuwatabe. Wale tuambiwa hawana amali. Ndio tukaambiwa katika ile beti maarufu, fa in lam takunu mithlahum fatashabbahu fa inna tashabbuha bilkirami falahu. Ukifananisha na watu wema ndipo utapata na utanali saada, na ukinali saada zitakufaa kesho akhira. Umefananisha, umevaa kanzu yako mzuri na joho na msare kwa sababu na mtaba fulani. Ule mtabao sahizi uko msikitini, wata na mimi niende msikitini. Lakini ukimtaba fulani mwimbaji ama msanii utakata nye. Ukikata nye wa mtaba fulani, hoyo fulani sahizi uko kwenye klabu, wata na mimi nienda kwenye klabu sahizi. Ule fulani hako msikitini, hako mahala pema, uko klabuni ama uko kijiweni au uko kibarazani, wata na mimi niende kule. Kwa hukupata faida, lakini ukamfananisha, ndio shay'un bi shay'in yudhkar. Angalia wale vijana ambao kwamba waathirika na mashehe zao, wawataba mashehe zao kwa sababu wameathirika na yeye. Tukiona mfano kwa dhahir, mtu akienda kusoma nde, akirudi utamwona ameifananisha na Sheikh Habib Omar bin Habib Omar ama Al-Habibi Jufri, amepiga kiemba chake kikubwa kama namna avipijao Habibi Jufri, ama amevaa kama namna avaao Habib Omar, kwa sababu ameathirika. Pale ndipo ambiwa fa in lam takunu mithlahum fatashabbahu, ifananisheni. Ukimuona Sheikh Habib Omar amefanya kadhaa na wewe ukafanya, amevaa vazi kadhaa na wewe umefanya, ndipo utapata na utanali saada. Lakini vijana zetu waathirika na uzunguni, waathirika na ulimwengu. Kijana amemuona mchezaji wa mpira huvaa suruali yote matundu, na yeye atavaa.
Huvaa suruali moya ndefu moya fupi, na yatafanya. Hufunga mkili kama mwanamke, na yatafanya. Pale itakupekea katika machafu, lakini huku ukiifananisha na watu wema itakupekea katika kunali saada, na kunali saada ndio moya la kusababisha kutakabaliwa ibada, na kutakabaliwa ibada ndio utanali saada. Kwa hiyo inshallah taala, kulingana na wakati, mazungumzo ni marefu, lakini tu tutukue uhondo wa maudhui ni vipi tutatakabaliwa ibada zetu, twende tuonane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatukumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa ibada yoyote au katika jambo lolote. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.